Kama ambavyo tulitoa tamko rasmi la chama kuhusiana na zuio lililokuwa limewekwa ambalo lilikuwa limezuia chama chetu kufanya shughuli mbalimbali za kisiasa ikiwemo kutumia rasilimali za chama, ofisi za chama, magari ya chama. Na kwa kipindi chote hakuna kiongozi wala mwanachama ambaye aidha amekwenda ofisini au ametumia mali za chama. Sasa kwa ufafanuzi huu ambao umetolewa ni wa kisheria, sio tamko tu la hewani hewani, ni ufafanuzi wa kisheria wenye rejea ya kesi ambazo ziliwahi kuamuliwa kwenye mahakama zetu hapa Tanzania. Kwa hivyo nitoe tangazo rasmi la kiutendaji kwa niaba ya ofisi ya katibu mkuu wa chama kwamba viongozi wote wa chama nchi nzima, wanachama wetu wote, kuanzia leo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2026, kuanzia leo tuko huru kutumia ofisi zetu za chama pamoja na mali zetu zote. Ninaelekeza kuanzia kesho, viongozi nendeni ofisini, kafanyeni maandalizi ya usafi, kakagueni magari, kakagueni ofisi, kakagueni nyaraka na mali mbalimbali katika ofisi zetu. Na tutatoa taarifa sasa ya maelekezo, vikao vianze kukaliwa kwenye ofisi zetu kuanzia kesho, na hakuna yoyote wa kutuzuia kwa sababu jambo hili ni la kisheria. Tuna programu ambayo tulikuwa tumeizindua wakati wa maadhimisho ya miaka 33. Programu hii itaendana na zoezi rasmi la viongozi na wanachama kurudi ofisini na kuanza kutimiza wajibu wetu wa kisiasa. Tulizindua programu inaitwa Chadema ni Watu. Chadema ni nini? Chadema ni watu. Kwa hivyo wale wote wanaotaka kujiunga na chama hiki, huu ndio wakati wa kujiunga ili uweze kuhesabiwa sasa, tuthibitishe Chadema ni watu. Kwa hivyo tutatoa fursa na matangazo mbalimbali wa Tanzania ambao wamekuwa wakifuatilia siasa za nchi hii, wakifuatilia kesi zetu mbalimbali, ambao wanapenda mageuzi na mabadiliko. Basi sasa tutakuwa na programu hii inaitwa Chadema ni Watu, tukaithibitishe na tukathibitishe Tanzania na dunia ijue kwamba nchi hii kiko chama kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na chama hiki kina watu. Chama hiki kina watu. Kwa hivyo nendeni ofisini, watu wasajiliwe, na programu hii iende kwa nguvu sana ya kusajili wanachama ili ijulikane na ifahamike Chadema ni watu.